Leo sawa na tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024 tumewasili katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye kuja kuwapokea mahujaji ambao wanawasili leo hii kutokea katika nchi ya Saudi Arabia katika miji mitukufu ya Maka na Madina kuifanya ibada ya hija. Furaha ambayo imetanda katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye. Familia zimekusanyika zikuja kuwapokea wazazi wao, ndugu zao. Ni mambo ambayo yanapendeza katika uwanja wa Melchior Ndadaye. Hakika Uislamu ni dini ya haki. Tazama furaha zilivyotanda katika nyuso za wanadamu, katika nyuso za Waislamu waliopo hapa katika uwanja wa Melchior Ndadaye. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kupendeza. Wengine furaha zimezidi hadi wanatokwa na machozi, kitu ambacho kinatupa imani ya kuwa hakika dini yetu ni dini ya kweli, ni dini yenye mapenzi, ni dini yenye huruma. Alhamdulillah kwa kuwa Waislamu. Imezoeleka katika nchi yetu ya Burundi kuwatazama mahujaji ambao wanaelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina kutekeleza ibada ya hija. Ni watu kidogo ambao makamo yamekwenda kidogo, takriban miaka 50, 40 na ngapi. Je, hija ina umri au hija haina umri?
Hija inahitaji nguvu. Umri ukishadhoofika usisubutu, utajuta mwenyewe, kwa sababu inakukamua mpaka unasema kumbe ndivyo ilivyo. Waulize ambao wamehiji. Kwa hivyo mtu ambaye haujawa na afya usiipangilie hija, labda uruhusu wa kuhijie wengine. Mwaka huu tumewapata vijana wengi sana wadogo, na hiyo ndio inatupelekea kuwaita vijana bado wana nguvu ndio waelekee hija, na wale wamekuwa makamu wala wasifikirie hata kwenda hija, labda kwa bahati ndogo sana kuwa na mwanao wa kuyabeba.
Naam. Taarifa zinasema kuwa watu ambao wamebaki katika njiani ima katika nchi ya Ethiopia ni pamoja na mzee wetu Mzee Bakari Abedi, Dr. Sudi na kijana wa Mzee Bakari Abedi. Tutegemee kuwa Mzee Bakari Abedi afya yake iko salama na yeye pia anategemea kuwasili katika nchi ya Burundi lini?
Hatuna shaka kwa taufiki ya Mungu kesho watakuwa hapa, kwa kuwa sio hali mbaya sana, isipokuwa walitaka tu wahakikishe swiha yake, wakasema tuihakikishe na sisi hospitali ya airport tuihakikishe inakubali, alafu wamsafirishe.
Insha Allah. Naam. Naam.
Hilo ndio ambalo limechelewa, ikaonekana ndege iruke na yeye tumuweke kwa kesho, na Mungu anajua kwa nini.
Naam. Kabla ya kuondoka katika nchi ya Burundi kuelekea katika miji mitukufu ya Maka na Madina, kulikuwa na masomo ya kwa wale ambao ni mahujaji, masomo ambayo tunaona faida yake hii leo. Tutegemee kuwa mwaka kesho insha Allah, Mungu akitujalia uhai, masomo yataendelea na madaktari wataongezeka, maana janga ambalo limetokea katika nchi ya Saudi Arabia hususan katika mji wa Maka, mahujaji takriban 1,300 wamepoteza maisha kutokana na joto. Tutarajie kuwa masomo yataendelea na daktari wataongezeka inshallah.
Semina ya kusomesha itakuwepo, na kwa sasa tunawatangazia wale ambao wana nia ya hija mwaka kesho kuanza kusajili majina yao kwa sasa, ili kuboresha semina kwa yale ambayo tuliyaona mapungufu yatengenezwe kwa umapema sana, kwa kuwa yapo mapungufu ambayo tuliyaona na yanatokea kutuletea sababu nyingi sana za usumbufu wakati wa mahujaji. Hivyo semina zitakuwa na hata uboreshaji wa afya. Watu mwaka huyu walikutana na maradhi sana, lakini kwa kuwa tulibahatika kuwa na dakta, Mungu amlipe, alitusaidia mengi sana. Bila hivyo tungesumbuka sana, kwa kuwa tuliandaa na chumba chake na madawa na vipimo. Hakuna ambaye hakuugua katika mahujaji wetu, hakuna.
Wote walikutana na changamoto za magonjwa ya kutisha na hata wengine wameteremka, hali zao za kiafya hazijawa sawa sawa.
Naam, shukrani sana. Swali la mwisho, taarifa hizi za watu 1300 kufariki, nyinyi kama viongozi wa mahujaji, kama viongozi ambao wa Kiislamu katika nchi ya Burundi, mlikuwa mmeelekea na mahujaji wote katika miji mitukufu ya Maka na Madina, mliishi nazo aje?
Kwa kweli hali haikuwa nyepesi, hasa kupitia jua. Ulikuwa unalisikia, unaona kama wakati wote unaweza ukaanguka binadamu. Hii hali ilitisha sana. Labda nchi ya Saudi Arabia itajifunza mfumo mwingine wa kuweza kupunguza hali hiyo, labda, lakini hali ya jua ilikuwa hali ya juu sana ambayo ilisumbua mpaka siku za jamarati wanazuilia watu wasende kutupa mawe, kwa sababu mtu anaanguka, unamuona mtu anaanguka hapa, wananyanyua ni maiti. Unakaa kidogo unamuona mtu kule anaanguka. Maanake hali ilikuwa nzito, ndio maana inahitaji mtu una afya, una uzima. Na tunashukuru mwaka huyu wa mahujaji wetu kabla ya safari walikwenda wote kujaribu kupima miili yao na kuitazama ina usalama gani, kwa kuwa unaweza ukasafiri na mtu ukajua mzima, ukaona ghafla tu hivi chini ameanguka. Hayo yanatokea, na mengine tu tunayafunika labda yasiwi wazi moja kwa moja, lakini hija kama hija sio starehe. Hija kama hija kwa kweli kuna fimbo kali sana ambazo binadamu unakwenda kuzipigwa na unazitandikwa kweli ili ufikie kuipata hiyo baraka ya haji.
Naam, shukrani sana shehe wetu, na tunakupongezeni kama umoja wa TV ya Kiislamu katika nchi ya Burundi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Allah azidi kukuhifadhini, Allah akubarikini.
Mungu akupeni hija na umra nyote inshallah, atusamee kwa sote inshallah.
Allahumma amin, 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 amin.
Asanteni sana.
Naam, shukrani.